Yanga Princess tutakuwa tunahudhuria kama kawaida, yani imebadilika wake kocha wa Yanga Princess akiboresha mazoezi kidogo tu, msimu 2024 25 nakwenda kubeba ndoo. Yanga Princess baba imebadilika kaka.
Bana Utopolo. Sawa, mnyama mnamwonaje bana?
Mnyama bwana meza, mnyama bwana chupu chupu umbuke jana hapa.
Jana ulimtazama katoka sare.
Chupu chupu kaka. Mnyama yule bwana sasa hivi kawa simbilisi. Ashukuru jana refari yule alikuwa mchongo. Yaani asingekuwa yule refari ya jana cha kubanga cha kubanga yule. Toto la Mudi lilikuwa linatendwa hapa baba. Kwa sababu nilichokigundua mimi bwana, kuna msemo mmoja ulikuwa unaendelea mbele ya wachambuzi wa mchongo. Wakati wanatua yule Kamara yule, walisema hakuna golikipa bora kama Kamara. Mwisho wa siku jana hapa baba zilikuwa zinapigwa long ranges za mita 200 imo, kwa sababu yeye ndo alikuwa kwanza kufunga magoli yote mawili. Mwisho wa siku Agosti wakaya, maana jana alikutana Asha na Ashura. Mwisho wa siku zilikuwa zinapigwa long ranges za mbali mita 200. Mwisho wa siku goli zote bwana. Nilichokigundua sasa hivi kumbe kwa watoto wa Mudi kwamba bwana golini hamna golikipa bwana.
Ah bwana.
Baba sasa hivi pazia lile kaka.
Umuoni yule mwamba wanamuita Spider.
Pazia lile kaka. Nimekwambia spider toke wapi baba? Baba mimi naona buibui tu, hamna spider wala baba, naona buibui tu.
Kwa Kamara buibui.
Nimekwambia yule buibui yule tena namfananisha na panzia linaopepea linapigwa na upepo. Baba, wewe bwana angalia zilizokuwa zinapigwa mita 200 zile. Sasa pale kumbe Aziz Ki jana nimemuona kwenye comment anakwambia anajifua kwa ajili ya tarehe 19 kwenda kumtungua masafa mbali. Baba pazia lile kaka. Kwa lile Kamara pazia lile.
Kwa hiyo Kamara na Aishi Manula na Salim bora yupi?
Bwana bora hata Manula kaka tena nimekwambia hivi, ukiaja kwenye michezo kadhaa kadhaa ambao kadaka Manula ni bora kaka.
Si mlikuwa mnamsema anafunga magoli ya mbali?
Kwa wale walikuwa wanamsema Manula, kuna mechi kadhaa kadhaa katikati hapo. Wazee waliruhusu magoli lakini Manula alizuia. Sasa jana ndio imekuja kuthibitisha kwamba golikipa namba 1 kwa watoto wa Mudi hadi kwenye timu ya taifa baba ni Manula kaka. Wewe mwenyewe huwezi kufungwa migoli mita 200. Alafu kilichomponza jana Kamara, alikuwa anamfuata Dick Diarra Protector. Unajua Protector sometimes anakwendaga mpaka katikati ya uwanja mpaka anajiuliza, hii na leo Dick Diarra anacheza namba 6 au namba 5 hii. Kwa hiyo anakwenda katikati. Ndio maana sasa jana yule Kamara alikuwa anamfuata Dick Diarra anaenda mpaka katikati ya uwanja. Wale post wale Asha wale. Maana jana alikutana Asha na Ashura. Walichomwa akana muangalia Kamara katikati ya uwanja baba anatungua ile inaitwa long rangers. Kamba migoli yote ya Winome. Sasa ukiangalia magoli ya watoto wa Mudi, watoto wa Mudi jana magoli yale, lile la kwanza sadaka lao ya golikipa, lile la pili ile pale wenyewe alikuwa mchongo, mpira umegusa mkono. Kwa mpira pale umefuata mkono, sio mpira sio mkono umefuata mpira. Yaani ingekuwa mimi kwa upande wangu nikiwa kama rais wa Tanzania, mimi singeruhusu penalti ile kaka. Sasa mtoto wa Mudi mwambieni, tunaondoka hapa kwa upande wa kikeni. Sasa tunakwenda kujiwinda mechi ya tarehe 19. Walai kwa pira lile bovu ambao tumelishuhudia toka Zanzibar kule. Akaja mbeleko mbeleko zile za referee kule Zanzibar, magoli yote offside. Tukaja kwenye mechi alocheza na Dodoma Jiji mbeleko mbeleko zile. Sasa nikimwangalia mpira lake leo tubovu. Sasa tukutane tarehe 19 kaka. Hii tuseme imeisha. Kwanza watoto wa Mudi sasa hivi sio level zenu. Kuanzia kwenye ngao, kwenye nini? Kwenye ngao ya jamii. Kwenye ligi kuu kule msimu uliopita. Kakamata nafasi ya tatu anashiriki kombe la shirikisho, kombe la Luza. Leo hapa kwenye ngao ya jamii toto lake nyonyo lao limekamata nafasi ya tatu. Kwa sisi mtoto wa Mudi sio wazi yetu kaka. Kwa tuambie alokamata na kila mmoja kavuna alichokipanda. Kwa sisi tumevuna, tumekamata nafasi ya pili. Yanga Princess wako vizuri. Hata kule kwenye ligi kuu kule Yanga imeanza
Tarehe 19 sasa mzee tupo bado.
tale
Unawashauri nini mashabiki wa Simba? Waje na maji kabisa. Mbona mnawatishia bwana?
kwanza nimekwambia hivi ndugu zangu.
Mnawatishia?
Kwanza na washauri mnamo tarehe 19 ya mwezi wa 10, kama nilivyoeleza juzi wakati tumekutana Chamazi, nimemwambia mwezi huu ni wa mateso kwa watoto wa Mudi, kuanzia upande wa kikeni kwa Nyonyo FC mpaka kule kwa wale wanaume wenye ndevu mbili. Sasa ukiangalia michezo ambayo Yanga kacheza yote, magoli yote ambayo tumeshinda kuanzia Kendodi, hakuna mtu, hakuna tulichowanyonga, bali tumewagonga kihalali. Ukija kwenye mechi dhidi ya KMC tumewagonga kihalali, watoto Mudi wanasema tumefulia. Sasa tukaja kuwaonyesha umwamba wetu, tukamfufua Pamba wale migoli minne. Kwa migoli ile ni salamu kuelekea tarehe 19. Mtoto wa Mudi, nawaambia wale mashabiki wa mtoto wa Mudi wale, tarehe 19 chonde chonde, naomba defenders zijae pale. Kung'oa viti si hatutaki. Mtoto wa Mudi nakwenda kumwamba tu tarehe 16 mapema tu kaka.
Bana kuna Mpanzu kaongezeka pale bana.
Nimekwambia Mpanzu kwa sheria, nimesema hivi, kwenye sheria ya mpira miguu Mpanzu hawezi kucheza kwa sababu huyu kaja dirisha limeshafungwa.
Mpanzu kaongezeka. Basi Ateba.
Sasa sikilize, Ateba yupi na wewe bana? Kuna Ateba bana, atoke wapi bana? Yule ni Saido, kutoka ni Saido alochangamka kaka. Mimi sinakwambia Kaka, yule ni Saido, usitofauti Saido alochangamka kaka. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi mnamo tarehe 19 na kwenda kucheza na kibonde wangu. Eh bwana, mtoto wa Mudi aseme mwenyewe yeye mwenyewe je, kama atatuleta hapa hapa maji nani hapa KMC hapa, tunakuja tunamdua hapa hapa. Akitupeleka Benjamin Mkapa, tunaenda tunamdufua kule kule. Tarehe 16 ni mwendo wa mauaji.
19.
19.
Tarehe 19. Sasa hivi tunaipisha timu ya taifa mnamo tarehe 10, tarehe 15 timu ya taifa inamaliza. Baada ya hapo wachezaji wote wanarudi kwenye kambi za Yanga. Tunaingia mafichoni. Baba, nikija kuchomoka huko tarehe 18 kwenda tarehe 19, nina sozo na panga toto la Mudi hili hapa.
Totoboro. Kwa Kagoma mlikuwa mmedhamiria shari ile kwa Kagoma.
Kwa nani? Kwa Kagoma. Kagoma tulikuwa nimekwambia sio tumempoteza.
Mmempoteza.
Kagoma alikuwa amesaini mkataba wenye kipengele kifungo nywi. Kwa sababu watoto Mudi kwa sababu cha kubanga wamemtaka Kagoma. Sasa tunakwenda tarehe 19 tunakwenda kumuuliza Kagoma, hivi ulisaini Yanga ama ulisaini kwa watoto wa Mudi? Hiyo ndio kazi kwenda kumuuliza. Na ndugu zangu waandishi wa habari, mimi siku mbili hizi nitakwenda pale TFF kwenda kuwaombea Mpanzu aweze kucheza, ili nitakapomkunguta 8 siku tarehe 19 wasije akasingizia Mpanzu hajacheza. Yaani sisi tunamtaka Mpanzu acheze na Kagoma sijui ngoma acheze. Baba, nimesema watoto wa Mudi tarehe 10 mwezi huu, mwezi wa 10 ni mwendo wa mateso kwao.
Wana Spider.
Spider mimi naona hamna pasi spider mle baba, mimi naona buibui tu mle. Mle kuna spider toke wapi kaka? Ile naona buibui tu. Wewe unamzungumzia ni Kamara, si ndio hivyo? Unamzungumzia Kamara? Lile pazia lile kaka, hebu angalia lilivyokuwa anapigwa jana hizo long ranges mita 200 zile. Kamba imo. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba hata Aziz Ki mwenyewe anajivua. Anasema kumbe tarehe 19 huyu hamna kumsogelea. Tunapiga zile mita 200 long ranges. Baba, tarehe 19 hiyo yenyewe Masai tunakwenda kutuonesha, ukisikia ule msemo kwamba tunapiga umo kwenye mshono baba, tarehe 19 mtoto wa Mudi atoke kaka. Eh bwana, tunaona upande wa kikeni huko. Sasa hivi tuko vizuri, tumekamata nafasi ya pili. Mtoto la Mudi amekamata nafasi ya tatu. Kama kombe la shirikisho tu kwa watoto kwa nani, kwa upande wa kiumeni. Sasa turudi nyumbani, tunakwenda kuingia mafichoni. Tunaipisha timu ya taifa. Tunaipisha tarehe 10, tarehe 15. Tarehe 19 tukutane Benjamin Mkapa, ndio tutakwenda kuonekana nani kasajili wachezaji, nani kasajili wachezaji.
Tukutane huko Benjamin Mkapa.
Nimekwambia hivi, mtoto wa Mudi tarehe 19 anakwenda kumdufua mapema tu kaka.
Haumogopi Ateba?
Kwani wao wana msemo kwao, wanasemaje? Wanasema ubaya ubwela. Sasa mimi naona ubaya ubwela. Muta 8 siku tarehe 19 wasija kasingizia Mpanzu hajacheza. Yaani sisi tunamtaka Mpanzu acheze na Kagoma sijui ngoma acheze. Baba, nimesema watoto wa Mudi tarehe 10 mwezi huu, mwezi wa 10 ni mwendo wa mateso kwao.
Wana Spider.
Spider mimi naona hamna pasi spider mle baba, mimi naona buibui tu mle. Mle kuna spider toke wapi kaka? Ile naona buibui tu. Wewe unamzungumzia ni Kamara, si ndio hivyo? Unamzungumzia Kamara? Lile pazia lile kaka, hebu angalia lilivyokuwa anapigwa jana hizo long ranges mita 200 zile. Kamba imo. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba hata Aziz Ki mwenyewe anajivua. Anasema kumbe tarehe 19 huyu hamna kumsogelea. Tunapiga zile mita 200 long ranges. Baba, tarehe 19 hiyo yenyewe Masai tunakwenda kutuonesha, ukisikia ule msemo kwamba tunapiga umo kwenye mshono baba, tarehe 19 mtoto wa Mudi atoke kaka. Eh bwana, tunaona upande wa kikeni huko. Sasa hivi tuko vizuri, tumekamata nafasi ya pili. Mtoto la Mudi amekamata nafasi ya tatu. Kama kombe la shirikisho tu kwa watoto kwa nani, kwa upande wa kiumeni. Sasa turudi nyumbani, tunakwenda kuingia mafichoni. Tunaipisha timu ya taifa. Tunaipisha tarehe 10, tarehe 15. Tarehe 19 tukutane Benjamin Mkapa, ndio tutakwenda kuonekana nani kasajili wachezaji, nani kasajili wachezaji.
Tukutane huko Benjamin Mkapa.
Nimekwambia hivi, mtoto wa Mudi tarehe 19 anakwenda kumdufua mapema tu kaka.
Haumogopi Ateba?
Kwani wao wana msemo kwao, wanasemaje? Wanasema ubaya ubwela. Sasa mimi naona ubaya ubwela.